Maneno yenu yawe ndiyo ambayo ndiyo na sio ambayo sio. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, mwanadamu ni kiumbe maalum kati ya viumbe vyote. Ukisoma simulizi la uumbaji katika sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, utagundua kwamba mwanadamu ni kiumbe wa mwisho anayetajwa katika uumbaji. Huko kuwa wa mwisho hakumfanyi awe duni, kwani yeye ni maalum sana machoni pa Mungu, na umaalumu wake unatokana na hadhi aliyompa Mungu. Mungu amemuumba mtu kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo wewe unayenisikia ni kioo cha Mungu. Unabeba ndani yako sura ya Mungu. Kwa hiyo wewe unayenisikia, yeyote anayekutana nawe autambue uwepo wa Mungu na amtukuze Mungu. Kwa hiyo tuwe makini, tuwe makini, tusionyeshe, tusiharibu hiyo sura ya Mungu ndani yetu. Tusidhihirishe sura ambayo ni mgogoro. Lakini huyu mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu amepewa heshima na majukumu. Kwa kuumbwa kwake kwa namna ya pekee, amejaliwa heshima ya kuwa na akili na utashi. Miongoni mwa viumbe wote, mwanadamu ana akili na utashi. Sasa hiyo akili na utashi ni kigezo au cha kuinuka au kuanguka kwako ewe mwanadamu. Kwa kukupatia akili na utashi, Mungu amekujalia uhuru, amekujalia uwezo wa kuelewa mambo, wa kupima mambo na wa kufanya maamuzi. Huo uwezo wa kufanya maamuzi lakini ni mtego. Kwa bahati mbaya, wanadamu tulivyo na purukushani zetu, kwa nguvu, kwa uhuru, kwa akili na utashi aliyokupa Mungu, unaweza kuvitumia hata kumkataa Mungu. Unaweza kuvitumia kumpinga Mungu. Unaweza kuvitumia kupambana na Mungu, kulumbana na Mungu, kuwa kigezo cha kuvuruga kazi ya Mungu. Sasa leo katika somo la kwanza tunafundishwa kuwa tunao wajibu wa kuwa makini. Tunalo jukumu la kutumia uhuru wetu vizuri. Uhuru wetu utufanye sio kuchagua yale yanayompinga Mungu, bali uhuru wetu uwe ni kufanya yale yanayompendeza Mungu. Sasa ili tufanye hivyo, ni lazima tuelewe maana ya uhuru vizuri. Kuwa huru sio kufanya unachotaka. Kwa kuwa uko huru, huwezi ukasema sasa mimi naweza nikaamua kufanya ninachotaka. Mathalan, wewe ni huru, lakini ukupewa uhuru wa ndege. Ukiamua kwamba unataka kupanda juu, Kwenye msalaba wa kanisa hili, alafu tuonyeshe mbwembwe zako kwa kuruka kama ndege, utageuka kitu tofauti. Kwa kuwa Mungu aliyekupa uhuru hakukujalia katika uhuru kuruka kama ndege. Ukitaka kuruka kama ndege, tumia akili aliyokupa Mungu kutengeneza kitu kitakachokufanya upae. Na ndiyo maana kwa akili na utashi watu wametengeneza ndege, mamitambo mikubwa. Siku hizi kuna ndege zenye uwezo wa kubeba watu 800. Watu 800 kama wakiingizwa kwenye ndege moja, sijui utajaza mabasi mangapi? Zaidi ya mabasi 10 ya watu 65. Tasikiri watu hao wanabebwa ndani ya chombo kimoja ambacho kimetengenezwa kwa ubunifu, kwa kujituma, kwa akili ya mtu. Kwa hiyo pamoja na kubeba watu hao na mizigo yao, kinakusanya nguvu, kinaruka, kinapaa na kinabaki huko angani. Hakishuki. Kikishuka ni bahati mbaya. Sasa hivyo unaweza kuruka. Unaruka kwa kutumia chombo ulichotengeneza kikurushe, sio kwa kutumia mikono yako kama mabawa useme sasa napaa. Hupai popote, utageuka balaa, utachafua ardhi. Kumbe Mungu aliyekuumba anataka uishi ndani ya mabano ya uhuru wako, na kwako kuwa huru. Kwa hiyo nirudie tena, sio kufanya unachotaka, bali ni kufanya atakavyo Mungu. Huo ndio uhuru wako. Yeye aliyekuumba kwa sura na mfano wake anataka utimize mapenzi yake. Basi jisikie huru, jisikie umekamilika katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Na muombe Mungu akujalie neema, mwelekeo, uelewa na msimamo wa kufuata mapenzi yake, wa kuyazingatia mapenzi yake, wa kutenda atakavyo yeye. Kwa hiyo kufanya atakavyo Mungu sio kujidhalilisha, sio kujishusha, ni kuwa mkweli katika uhalisia wako. Katika somo la Injili, Bwana Yesu ameendelea kutupa mafundisho yake mlimani. Mafundisho ya Yesu mlimani tunayakuta katika Injili ya Mathayo na Injili ya Luka. Katika Injili ya Mathayo, hayo mafundisho ya Yesu mlimani tunayakuta kuanzia sura ya 5 mpaka sura ya 7. Sura ya 5 mpaka sura ya 7. Mafundisho hayo ni mwongozo, ni dira mpya, ni njia tunayopaswa kufuata kama taifa jipya la Mungu. Kwa hiyo Yesu anatupatia sheria mpya, na kwa kutupa sheria mpya haingilii uhuru wetu.
Anatusaidia tuendelee kuwa halisi zaidi katika hulka yetu. Yesu anayetupatia mwongozo mpya, sheria mpya na dira mpya, yeye anakamilisha sheria yote. Mnajua kwamba Mungu alijiteulia taifa teule katika Agano la Kale, taifa la Israeli, taifa lililopendelewa lipate kuwa ni kielelezo cha uwepo, utendaji na upendo wa Mungu katika ulimwengu. Hawa watu walioteuliwa hivyo walipaswa wawe ni chombo cha baraka kwa wanadamu wenzao. Na hilo la kuwa chombo cha baraka tunalikuta bayana katika wito wa Ibrahimu. Ibrahimu alipoitwa alikuwa nchini kwao mbali. Mungu akamtokea akamwambia, ondoka, ondoka wewe miongoni mwa watu wako, ondoka wewe kutoka kwenye nchi yenu, uende kule nitakako kutuma. Na Mungu akatoa ahadi, nitakubariki, atakaye kubariki abarikiwe, atakaye kulaani alaaniwe, nawe utakuwa baraka. Sasa hiyo baraka aliyopewa Ibrahimu ni baraka kwa watoto wote wa Ibrahimu. Nanyi mnaonisikiliza mnatambulika pia kama wana wa Ibrahimu. Lakini wana wa Ibrahimu sio kadiri ya Agano la Kale. Wana wa Ibrahimu kadiri ya Agano Jipya. Agano Jipya ambalo limeanzishwa, limewekwa na Kristo kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Kwa hiyo mna haki ya kujiita na sisi ni wana wa Ibrahimu, kwa kuwa mnamwamini Kristo, kwa kuwa mmebatizwa kwa jina la Kristo. Kwa hiyo oneni fahari katika hadhi yenu, oneni fahari katika wito wenu, ishini uhalisia wa imani yenu. Na uhalisia wa imani hiyo Yesu anauweka bayana mbele yetu leo. Anatufundisha kuwa watu wa kushika taratibu, wa kushika sheria ya Mungu ambayo yeye mwenyewe amekuja kuikamilisha. Kwa hiyo kama katika Agano la Kale ulifundishwa usiue, basi tambua kwamba uhai ni mali ya Mungu. Uhai wa mwanadamu yeyote kuanzia kutungwa mimba mpaka pale Mungu anaporidhika kumuita kiumbe wake ni mali ya Mungu. Na yeyote anayevuruga uhai, anayechezea uhai, huyo anavuruga kazi ya Mungu, huyo anavunja sheria ya Mungu, huyo anatenda dhambi kubwa. Sasa ndugu zangu, tujue kwamba tunalo jukumu la kutunza uhai, la kujali uhai, la kutetea uhai. Na tuepuke kuua, sio tu kwa upanga. Tuepuke kuua kwa mawazo, tuepuke kuua kwa maneno, Tuepuke kuua kwa matendo. Siku moja katika majimbo niliyopitia kama askofu, siku moja nilikuwa naungamisha. Mtoto mmoja akaja akaungama kwa namna ambayo ilinigutusha. Kasali vizuri, alafu akasema, "Baba, nisamehe kwa sababu nimetenda dhambi, nimeua." Kwanza nilichanganyikiwa kidogo, lakini nikamwacha aendelee aseme dhambi zake zote. Mwishoni nikamuuliza, ulisema umeua, je, ilikuwaje? Akaniambia, "Baba, niliua mjusi." Basi aliposema nimeua mjusi, nikawa na amani, ni mjusi tu. Lakini huyu mtoto ana dhamiri safi, anajua kwamba hata mjusi ni mali ya Mungu. Wengine mnaweza mkamkuta tu mbwa anatembea hata hajakutisha, lakini unanyanyua jiwe unamtwanga. Kwa nini unampiga? Kwa sababu ni mbwa. Kweli mnajua kwamba mkijenga mazoea ya kufanya vitendo vya kupigapiga viumbe, unamuona mjusi unampiga unamuua, unamuona paka unampiga unamuua, unamuona mbwa unampiga unamuua, kila kitu unachokiona unakisambaratisha. Wewe utakuwa na urahisi wa kusambaratisha uhai wa binadamu mwenzako. Kwa hiyo hata uhai ambao uko chini ya uhai wa mtu, kwa kuwa ni mali ya Mungu na hauja kugasi, usiuvuruge. Tambua kwamba hata mijusi nao wana faida yake. Jamani, mijusi hula wadudu na wanaleta uwiano katika mahusiano ya vitu. Kwa hiyo ukiua mijusi yote, baadhi ya wadudu watakusakama. Kwa hiyo heshimu uhai. Kwa hiyo Yesu anatufundisha usiue. Anacholenga Yesu ni kwamba usiue mtu, lakini pia usivuruge viumbe vya Mungu bila sababu. Bila sababu. Sasa Yesu hakuishia hapo. Ametufundisha kuwa usizini. Na zinaa inaweza ikawa ya vitendo, inaweza ikawa ya mawazo, inaweza ikawa ya kutazama. Wewe unaweza kupita barabarani unang'aa tu macho juu juu, unamtazama huyu mzuri ananipendeza, huyu mzuri ananipendeza, huyu mzuri ananivutia. Mbona una mke wako nyumbani? Utawapenda wangapi? Hebu ridhika na chaguo alilokupa Mungu. Tuliza macho yako, ishi usafi wa moyo, ishi heshima yako, na waheshimu wengine kwa kutowakodolea macho hovyo hovyo, kwa kutowakodolea macho yasiyo safi, kwa kuwatazama kwa namna isiyowaheshimu. Huko ndiko kuwa na usafi wa moyo ambao unagusa nafsi nzima. Lakini Yesu ametuambia pia usiape.
Wanadamu tunapenda kukimbilia kwenye viapo, hasa ukiwekwa kwenye kona, unataka uwape uongo kusudi ujinusuru. Haki ya Mungu tena. Lakini ukiulizwa pale ulivyo hapa, mbona kile ulichokuwa na hapa ulikifanya juzi? Nasema nilikuwa najiokoa mikononi mwa wale maadui zangu. La hasha, uwe mkweli. Unaagizwa neno lako liwe nyofu, neno lako liwe adili, neno lako liwe ni kauli inayokutoka moyoni na inayomtukuza Mungu. Kwa kufanya hivyo, tutamtukuza Mungu kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa maisha yetu. Somo letu la Injili leo lilikuwa refu, lakini nifupishe tu kusema kwamba fundisho kubwa la Injili ya leo ni hilo kwamba Yesu anatufundisha ukamilifu wa sheria. Anatufundisha ukamilifu wa matashi ya Mungu. Tujitahidi kuyaishi, tujitahidi kuyaelewa na tujitahidi kuyashuhudia mbele ya wenzetu. Ndugu zangu, leo mnapoadhimisha kumbukumbu ya somo wenu Mwenye Heri Yosefu Allamano, leo pia mnaadhimisha sakramenti kadhaa. Najua kwamba kuna ubatizo. Yule atakayebatizwa tunamwombea na tunamkaribisha katika familia ya Mungu, familia ya watoto wa Mungu waliobatizwa kwa jina la Kristo. Na kuomba wewe utakayebatizwa uishi imani yako, uionee fahari imani yako, ujisikie nyumbani kuwa uko Mkatoliki, na usiifiche imani yako, usiogope kuishuhudia imani yako. Thubutu kujibainisha, utambulike ofisini kwako, kwenye basi unaposafiri na popote pale unapojikuta. Leo pia kuna watakaopata sakramenti ya kipaimara. Hao watakaoimarishwa wanakamilishwa katika neema ya ubatizo. Kama katika ubatizo walizaliwa, kwa kuimarishwa wanakomazwa, wanafanywa sasa kuwa watendaji, wanatumwa wakaishuhudie Injili. Kwa hiyo ewe utakayeimarishwa, unatumwa uitangaze Injili, unatumwa usimamie ukweli, unatumwa uishi kiadilifu, ulijenge taifa la Mungu. Pia kuna watakao bariki ndoa. Hao wanaingia katika utume, utume unaowafanya wawe waanzilishi wa kanisa la nyumbani. Familia ni kanisa la nyumbani linaloongozwa na baba, mama kama makuhani wake. Hao baba na mama wamepewa wito ambao unawafanya kama wana familia wakamilishane, watakatifuzane, wakuzane na kupelekana mbinguni. Lakini pia wawe washiriki wa kazi ya Mungu ya uumbaji. Katika ndoa, mnapofunga ndoa mtaulizwa, je, mko tayari kuwapokea watoto ambao mtajaliwa na Mungu na kuwalea kama iliyo sheria ya Mungu na kanisa lake? Na naamini mtasema ndiyo. Tunawaombea watoto ambao mmeshajaliwa, mwalee vizuri. Watoto ambao mtajaliwa, mwapokee kwa shukrani na kuwalea kwa upendo, kwa uwajibikaji na kwa umakini mkubwa. Ninaposema kwa umakini mkubwa, wazazi wapendwa, naomba niweke msisitizo. Zama zetu hizi kuna wazazi ambao wako tayari kupata watoto lakini hawako tayari kulea. Kuna wazazi ambao hawako tayari kutumia muda na watoto wao, kuwasikiliza watoto wao, kuwashauri, kuwafundisha, kuwaongoza, kuwarithisha tunu zilizo bora. Na kwa kuwa wazazi wengine hamfanyi hiyo kazi yenu ya kulea na kurithisha tunu zilizo bora, na uruhusu ulimwengu ufanye hiyo kazi kwa niaba yenu. Na ulimwengu, ndugu zangu, tunaambiwa asiyelelewa na wazazi analelewa na nani? Na ulimwengu. Ulimwengu utamrithisha mtoto wako mawazo, tabia na mwelekeo mibovu. Ulimwengu utamgeuza mtoto wako achanganyikiwe, asijue kwamba ye ni mvulana au ni msichana. Aanze kusema ni sawa tu kuwa mvulana, ni sawa tu kuwa msichana. Hapana. Mungu ambaye ametuumba, ametuumba kwa sura na mfano wake. Mwanamme na mwanamke wote wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na wote wana maana machoni pa Mungu. Kwa hiyo wale wanaokazana kuwarithisha watoto wenu mawazo ya kishoga, hao sio marafiki zenu. Na wanaweza kuwarithisha mawazo ya kishoga, mienendo ya kishoga, kwa kuwa ninyi mmetelekeza jukumu lenu la kulea. Rudieni wajibu wenu wa kuwa baba, wa kuwa mama ndani ya familia. Fahamuni mahangaiko ya watoto wenu, wasikilizeni, waelekezeni, warithisheni tunu zilizo bora. Basi Mungu awabariki katika hilo. Jambo la mwisho, tutaadhimisha pia shukrani pamoja na wale ambao wana mambo wanayomshukuru Mungu kwayo. Inawezekana wakawepo wanaomshukuru Mungu kwa zawadi ya ubatizo miaka 25 na kuendelea. Wapo watakaomshukuru Mungu kwa zawadi ya ndoa, miaka ya kuishi katika ndoa takatifu. Tunamuomba Mungu pamoja nao waendelee kuishi kiaminifu na kinyofu wito wao mtakatifu, wafikishane kwenye uzima wa milele. Mwisho, tunamuomba Mungu kwa maombezi ya mwenye heri Yosefu Allamano, parokia hii yenu ya Kibada iendelee kuimarika, iendelee kusitawi